Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Prime Cabinet Secretary, Speaker wetu wa National Assembly, Chairman wa KANU, magovernors wenzangu, viongozi wengine, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi pia nimekuja hapa kwa niaba yangu kuleta rambirambi zangu kwa familia ya CJ. CJ alikuwa ni rafiki yangu na tarehe 2 mwezi huu alinitumia message akaniambia, nataka ukikuja Nairobi tuweze kukunywa chai. Nikamwambia it was about 10, nikamwambia ye kweli nitakuja tuweze kukunywa chai. It's unfortunate that that has not happened. Hiyo ilikuwa yetu, lakini Mungu alikuwa na mipango zake akamchukua. We accept God's will. Ya pili, vile wengine wamesema, ninakubaliana, Jirongo was a generous man. Ulikuwa ukikaa na Jirongo, in about 10 minutes you become a billionaire, mkifanya hesabu. Nakumbuka tulikaa siku moja, was among the first people kuniambia tupande miti blue gum kupeleka Kenya Power. Akanichukua through hesabu, tukafanya hesabu, karibu niende kung'oa mahindi because he told me maize is not productive, lakini ukipanda miti utakuwa millionaire. Nikacalculate, nilikuwa napanga sasa kupanda miti. So Jirongo had a mind ile ilikuwa inaenda mbio sana. Ukikaa he will tell you, let us do this. Pia ilikuwa mambo ya siasa, akijua wewe una umaarufu fulani, he will reach out to you. Alikuwa amenipigia ameniambia, nataka ukuje chama changu tuweze kuona vile tunapanga. Alikuwa anapanga magovernors, anasema Bungoma nataka wewe, huko Busia namna hiyo. So he's a man who had a large heart. Vile watu wamesema, he was very generous. Nikienda kumalizia, Jirongo alikuwa anasema msipojipanga mtapangwa. Ngavaluya, let us get what is ours. Twende tupate iliyo yetu. That was his stand. So in his honor, nataka niwaombe kwamba wacha sisi watu kama wa jamii ya eneo hili tuungane pamoja, na hatuwezi kuungana at the exclusion of others. Hata wale wako mbele pia ni viongozi, ni Waluhya, as long as ni Mluhya ama mtu ya eneo hili, wacha tukuje pamoja. Nobody wants to, kila mtu atakuwa mzee. Hata mimi nimekuwa mzee, I'm now 62 years old. We were also young. So the young and the old must also come together, blend, tukuje tufanye kazi pamoja kama jamii ya kutoka upande huu so that we are also respected. Ya mwisho kabisa, pia vile watu wamesema, when investigations are done na ukweli ujulikane, itatoa a lot of rumors and a lot of speculations. Let justice be done, wacha ile inaweza kufanyika ifanyike so that everybody is at peace, everybody is rested. Because kuna yule anasema ukweli, kuna yule anasema uongo. The only person who knows what exactly happened cannot talk. That's Jirongo himself. Lakini wacha uchunguzi ufanywe tuweze kujua ukweli. Wale mmekuja, go, may you rest in eternal peace. Hiyo ni njia yetu sisi wote tutapitia. Wale viongozi wetu ambao mko mbele tunawaheshimu, tutasimama na nyinyi na tutaungana na wale wengine pia ambao wamesema ile wamesema, tuweze kuheshimu what Cyrus stood for. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana gavana wa Bungoma. Kabla sijaanza kukaribisha party leaders ambao wako hapa, kwa upande wangu, kwa niaba yangu, kwa niaba ya wanakakamega wote na niaba ya Mulembe Nation, sisi tunasema poleni sana kwa familia ya Mheshimiwa Jirongo. We have lost a kingmaker. We have lost a son of the soil ambaye alikuwa anaamini umoja ya Mulembe Nation. Jirongo was really a force of nature. Na vile wanenaji wamesema hapo awali, mimi pia ningependa kujiunga na wenzangu kusema ya kwamba we must get the root cause on the death of Cyrus Jirongo. Nefwe gabandu Baluhya. Abatiri muliwo? Abatiri muliwo? Ndenyira Abatirichi, baze Abatirichi, mukhole ikasi yenyu. Mukhole ikasi yenyu. Omundu yesi yesi owetira khu Cyrus Jirongo alakona tsindolo tawe. Khuli alala. Jambo lingine pia mimi nashukuru sana my fellow governors, mmekuwa wakarimu sana kwa sababu shughuli hii imekuwa ni nzito. I want to appreciate in a special way your contribution, my fellow governors ambao tulishirikiana kwa pamoja. Nashukuru sana the local committee Ikiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa 5G. You have coordinated very well. Najua sherehe hii, unajua wabunge wamekuwa mstari wa mbele, na hii ni sherehe harusi ya mwisho ya ndugu yetu, na vile mnajua in the Luhya Nation abantu baliranga bakola shina ni balya. I want to appreciate Mheshimiwa Nabii with the local committee ambayo kazi mmefanya hapa. Na mimi nataka kusema ya kwamba on behalf of the people of Kakamega and the legacy ambayo Mheshimiwa Cyrus Jirongo amewacha, tuko na barabara ambayo inakamilika mwezi wa Januari kutoka Lumakanda hadi Manyonyi, inapita kwa boma ya Jirongo. Hiyo barabara inajengwa na ndugu yetu Toto ambaye ako hapa. Na mimi I want to declare today ya kwamba hiyo barabara we are going to name it under CJ Road in memory of the legend, our hero ambaye amesimama hapa, amelala hapa. Na nikimalizia, kwa sababu Jirongo alikuwa ni kiongozi ambaye anapenda umoja wa Waluhya. Yeye aliniambia, "Gavana, you are my governor, na mwaka wa 2027 mimi siji kusimama kiti ya ugavana, mimi nitakuja kusimama urais." So nataka kusema ya kwamba jamii ya Western, ili tufikie ile azimio ya Mheshimiwa Jirongo, ametupatia changamoto ya kwamba we have the numbers ili tuongoze nchi hii, na kuongoza nchi hii lazima tuwe marafiki. There is no way you can lead this nation without having friends. Lazima tuwe na marafiki, lazima tuwe marafiki kutoka mkoa wa Nyanza, tuwe na marafiki wa Rift Valley, tuwe marafiki kutoka Coast ili tuongoze nchi hii. Our numbers must count on the ballot. So challenge yangu ni kuambia viongozi wetu ambao wako hapa mbele ya kwamba tuwe mstari wa mbele to bring the Mulembe Nation pamoja. That is the first yardstick ya kuongoza nchi hii. Tunaombea roho ya Mheshimiwa Jirongo iweze kupumzika kwa amani. Sasa nachukua fursa hii kukaribisha Deputy Party Leader wa chama kubwa cha ODM, Gavana Ahmed Nassir, ambaye ako na ujumbe wa party leader wetu Daktari Oburu. Karibu sana, gavana.